Tulikuwa tunaona mitandaoni Mbosso anaumwa hiki, ana shida ya hiki, labda tuambie shida hasa ilikuwa ni nini?
Ni swala ambalo nimeliongelea kila sehemu.
Of course, yeah. Sasa hii ni exclusive nyingine tena.
Sasa ni ugonjwa tu wa moyo ambao ulikuwa unasababishwa na umeme wa moyo. Kitaalamu ndio unaitwa hivyo umeme wa moyo. Mimi sio daktari, ningeweza kuchanganua kwa upana, lakini acha na mimi niseme tu ni umeme wa moyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na leo tupo hapa pamoja.
Imeanza muda gani hilo tatizo?
Ni ugonjwa ambao nilizaliwa nao, yani tangu nazaliwa niko nao. Kwa maana takriban miaka 29 sasa hivi naishi nao, lakini namshukuru Mungu tumeshinda.
Niliona wakati unamwelezea Manara ulimwambia kwamba sasa hivi umepona kabisa na Muhimbili ndo amehusika.
Ndio. Hospitali ya JK, taasisi ya kutibu maradhi ya moyo, ndio ambayo imenisaidia kwa kiasi kikubwa, na nisiwe muongo na nisiwe mchoyo wa shukrani, kwa kiasi kikubwa nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndo aliyesema vijana tukapimwe, sana sana wasanii tunatakiwa tukapimwe magonjwa ya moyo. BASATA na bodi ya filamu wakasema wasanii mnatakiwa mje kupimwa moyo kwenye hospitali za JK. Tukaenda. Baada ya kupimwa mimi ndo nikaonekana maradhi yangu yamefikia kidogo sio kuzuri, na nikaahidiwa kwamba nitatibiwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu wametekeleza.
Hiyo ilikuwa ni muda gani? Kwa sababu
Mwaka jana mwishoni mwaka.
na kipindi hicho akakwambia hakuna vifaa kwa sasa hivi.
Sio vifaa, vifaa hakuna.
Maana nilisikia unavyomwambia Manara ulimwambia kwamba mara ya kwanza waliniambia kuna vifaa ambavyo wanasubiri.
Hapana, sijazungumza hicho kitu kusema kwamba hakuna vifaa. Hakuna vifaa dadangu.
Ilikuwa nini? Pengine mimi nimesikia ulivyokuwa unazungumza na Manara.
Kuna vifaa, ushaenda hospitali ya JK pale. Hey.
Okay. Mbosso, tuambie labda wataalamu ama madokta wao wamekuambiaje, kwa sababu najua kwamba Mbosso shughuli zako mara nyingi ni za heka heka, mambo ya shows na nini.
Kwa sasa hivi kwa sababu nimeshakaa vizuri, nimeruhusiwa, naweza nikafanya kazi. Ni vyakula tu ambavyo natakiwa niwe navyo makini, vya mafuta mafuta nisi nazidisha tena. Kwa hiyo ni mambo kidogo basi. Kuna dada mmoja ndo alikuja kunielekeza, ni daktari. Aliniambia chapati unatakiwa ule moja. Sasa alikuwa ananiuliza, nikamwambia mimi nakula chapati 4, akaniambia sasa unatakiwa ule moja. Kwa maana yake sio kama chapati ni ile moja, yani natakiwa niwe makini na vitu ambavyo vitakuwa na mafuta mengi.
Utaweza kweli Mbosso?
Nitaweza.
Watu wengi wanatamani kusikia neno lako mara baada ya kutoka WCB. Ni moja kati ya exclusive kabisa kwa watu. Mara baada ya wewe kutoka ndo ukaanza kuumwa hivyo kama ulivyokuwa unaonyesha mtandaoni. Lakini watu wanatamani kusikia neno lako. Tumemsikia Diamond tayari.
Mimi kuumwa kwangu wa kuingiliana na mimi kutoka hata ambayo ninayo, nilikuwa nayo na sasa hivi nimetibiwa. Natakiwa watu waelewe hapo. Yaani mimi nilikuwa naumwa ila nimepata matibabu. Kwa kumalizana na familia yangu ya Wasafi hata ingiliane. Na kingine ni watoe hofu. Kwa nini mmeona hadi leo sijaelezea, sijaposti chochote kuzungumzia kuhusu kutoka Wasafi? Kwa sababu mimi bado ni mwanafamilia wa Wasafi. Kimikataba tu ndo sipo Wasafi. Ila kwenye vitu vyote ambavyo nitatakiwa nishirikiane na Wasafi nitashiriki. Mimi nacheza football, napenda mpira wa miguu. Kwa hadi sasa hivi bado nachezea timu ya Wasafi FC ya mpira wa miguu. Sijui unanielewa. Kwa bado familia, na paka anakuja kwenye interview bado nilikuwa nawasiliana na Diamond, tunaongea vitu tofauti tofauti vya kibinadamu, vya kibiashara, sababu sio kila jambo naweza nikalitatua mwenyewe kwa sasa hivi. Najaribu kuomba ushauri na linifungulia hiyo milango ya kumwomba ushauri. Kwa vizuri kabisa.
Mbosso, hizi story ambazo pia tunazisikia mitandaoni, sababu moja ya Mbosso kutoka WCB ni wewe kutokuelewana, maelewano yako sio mazuri na ZUCHU. Kila mtu anazungumza ile mtu
Nani anazungumza hivyo? Isiwe story kasema dada yako hizi, dada yako simwamini naye yule.
zinazungumzwa mitandaoni. Hapana. Hapana.
Sio dada yako akurupuka tu kwa kazi yako kusema.
Hapana, tunaziona. Okay.
Hapana. Ukisema mimi sina maelewano mazuri na ZUCHU au labda msanii wote wa WCB, sidhani kama ina sound poa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nafikiri kwa kiasi kikubwa ndo naishi vizuri mno na wasanii wenzangu. Yani kwenye kila kazi ya msanii mwenzangu mimi niko kipaumbele kujitoa, na imenipa urahisi hata wao kwenye kazi zangu kuwa kipaumbele kuja kujitoa. Ndio maana umeona ZUCHU na Diamond walikuja kuniona pale nishatoka Wasafi na wamekuja kunipa pole kwenye mapumziko yangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ushawaza kama tungekuwa tuko sawa. Kwa hiyo nadhani hizi ni maneno tu ambayo kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Kwa hiyo si ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo
Sawa, sasa hivi uko una management mpya sio?
naomba nimjibu dada huyu sasa hivi.
Okay, tangu umetoka Wasafi una siku kadhaa, lakini pia mashabiki zako, sisi kama mashabiki zako tunasubiri sana nyimbo ambayo itatoka single Umeshatoka Wasafi, yes, wewe kama wewe labda tutarajie siku gani labda au muda gani au yes.
Ndio. Inanitambulisha rasmi niko nje Wasafi. Swali zuri. Kwa sasa hivi tena hongera, ni swali pekee ambalo nimeulizwa la tofauti katika siku ya leo yani. Yaani hilo ni swali pekee. Nakwambia ukweli dadangu.
Unaweza kutumaliza tena.
Ni swali pekee la kitofauti nimeulizwa leo siku nzima. Nilikuwa kwenye kurecover kwa sababu ya afya yangu kwa uhakika zaidi, lakini pia na collab ambazo zimetoka na nyimbo na Darasa na nyimbo na Billnass. Kwa hiyo hizi ni collab ambazo nimefocus nazo. So kwa mwaka huu naweza nikaishia hapa, au kama nitaongeza collab basi itakuwa ni moja tu huko mbeleni. Sitegemei kufanya collab nyingi tena, maana nishafanya nyingi. Nilijipa hiki kipindi kujiandaa, kupangilia vitu vyangu vizuri. Ila baada ya Ramadhani inshallah vitu vitakuwa vizuri zaidi. Tuombe uhai inshallah.
Hii ni collab yako ya pili sasa na Billnass. What the special na Billnass? Kwa sababu mara mwisho nakumbuka ulifanya naye ngoma, lakini pia mmeachia tena ngoma nyingine tena. What the special, na tuambie kuhusiana kwanza na hiyo collab so far.
Kuonesha ni special kiasi gani mimi na Billnass tukifanya kazi inakuwa nzuri. Hatujapromote kokote. Ukienda lakini kwenye platform ipo namba 3, sijui sehemu nyingine ipo namba 4, sehemu nyingine ipo namba 3, namba 5, namba 6. Inaonyesha ni kiasi gani watu wanapenda kile ambacho mimi na Billnass tunakifanya. Hatujapush, hatujapost, hatujaandika chochote na nyimbo ina zaidi ya siku 4. Sijui mnaelewa vizuri.
Sana sana TikTok ya.
Mnakutana nao TikTok lakini mnaona inavyoenda inafanya vizuri kwenye digital platform. Kwa maana yake ni watu wanapenda hiyo combination ya mimi na Billnass. Na Mwenyezi Mungu akijalia pengine tunaweza tukawa na kazi nyingi sana sana, kama somo kwa basi mwakani.
Okay, sawa. Una ngoma nyingi ambazo pia ulishazirekodi before ambazo ulikuwa ndani ya WCB. Zitatoka na utaratibu ukoje labda pengine zikitoka hizo ngoma?
Ni za kwangu na mimi ndo mwandishi wa ngoma, kwa na haki ya kuzitoa.
Okay. Mbosso, nataka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu pale uliposema kuishi vizuri na watu. Baada ya Diamond kuja kuona alivyoposti kwenye Insta story alisema kwamba wewe si WCB, yani sio mwanafamilia wa WCB tu, wewe ni mwanafamilia pia wa Nyange family, akimaanisha kwamba ni mtu wake wa damu kabisa. Na Mama Dangote pia alikuja kukuona pale, yani tuseme familia nzima ya WCB. Ni nini ambacho umekuwa nacho kama siri ambayo inakufanya wewe kuishi vizuri sana na wasanii na kupendwa na familia kama ile ya Diamond?
Sahihi.
Na kujazia hapo hapo, na unazungumzaje ya namna ambavyo pia watu wanakuja kukuona? Wamekuja watu wengi sana unajua Mbosso.
Cha kwanza namna nzuri ya kuishi na watu. Nilikuwa nawaambia pia XXL kwenye interview hapo. Nimewambia sio kila kitu kinaweza kikanunuliwa na pesa. Yaani kuna sehemu yani pesa peke yake haitoshi. Kwa nini nyinyi mpo hapa sasa hivi? Mimi nimewalipa pesa. Nimewapigia simu nyinyi. Kwa sababu mmetamani kujua Mbosso anaendeleaje, imekuwaje, ni mwandishi wa habari, mimi ni msanii. Ningekuwa sina upendo au sina namna nzuri ya kuishi na watu, nyinyi msingekuwa hapa. Bwana, ungemalizana na klausi wako ondoka zako. Lakini mmekuwa hapa, mmetamani tuzungumze, tupige story bwana, mjue afya, mjue maendeleo, mjue na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kuishi vizuri na Wasafi sikuwa tu kama msanii, nilijikita kuwa sehemu ya familia. Tulikuwa tunafanya kazi nje kabisa ya naweza nikasema tulikuwa tunaishi zaidi ya mkataba unavyotaka. Tulikuwa ni ndugu, tulikuwa familia, tulikuwa tunaishi kwenye uzawa kwamba sisi ni wanamuziki lakini ni familia. Ndio maana pale kuna siku aliniambiaga, unajua wewe kwa mama yangu, yani inaonekana nikitoka mimi ndio unafuata wewe, jinsi mama yangu anavyokupenda. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha ni kiasi gani mimi ni familia, na ni kweli kwa sababu nimeishi vizuri na wao, ambapo nilitakiwa nijitoe nimejitoa, na ambapo niliwahitaji wao walinifanyia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni familia yangu. Leo hii nikikaa hapa mbele ya kamera nikasema mimi sijui nini Wasafi, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki hata kidogo, nitapata ladhi mbaya sana.
Okay, sorry kidogo. Mbosso hapo hapo. Baada ya kuondoka Wasafi, Wasafi ametangaza kusajili.
Kuna swali uliniuliza nimesahau kujibu. Samahani.
Watu kuja
Yeah, what next? Sasa umetoka WCB. Sasa hivi
Sidhani kama ilikuwa swali hilo.
kuja kukuona, mbona kuna swali nilikuuliza before hili ambalo pia
kukuona wewe.
Watu kuja kukuona then wakawa wanachukua video.
nimekuona.
Oh, watu kuja kuniona ule ni upendo. Upendo bwana, ushawahi kusikia bwana mapenzi yamehamisha gorofa? Mtu akisema mapenzi yamehamisha gorofa haina maana yani kuna mtu alibeba gorofa kawe kalipeleka Mwenge. Yaani maana yake upendo una nguvu. Ule ni upendo, watu wamedhihirisha ni kiasi gani wana upendo na mimi. Na mimi nina kila sababu ya kurudisha upendo wao. Thamani ya upendo wao nirudishe kwao kwa kufanya kazi nzuri sana.
No, naomba unijibu pia na mimi ili Mbosso, what next?
Okay.
Watu wanadai kwamba wewe Mbosso baada ya kutoka WCB sasa hivi uko na management mpya.
Sina management bado. Hata wewe unaweza kuja kunimanage.
Hautamani?
Natamani begi vipi?
Acha kazi Kalima Story, njoo tufanye kazi. Acha kazi huko kwa dada yako, njoo.
Kati ya vitu ambavyo vinajua kuchanganua sana vitu ni matatizo. Matatizo ndo anaweza kusema huu ni mpunga na huu ni yes.
Huu ni chuya.
Ni kitu gani yani katika matatizo yako umejifunza nini katika kipindi cha kujiuguza, kwa sababu haukuwa ugonjwa, alikuwa ni matibabu. Kipindi cha matibabu yako umejifunza nini?
Watu sahihi, watu sahihi. Nilijifunza pia kuwekeza utu. Nilijifunza kwamba kumbe ukiwekeza utu utavuna utu na upendo. Mimi niliwekeza utu kwa watu wanaonizunguka, nimeona faida yake, manufaa. Kuna watu pengine hata sikuwafanyia makubwa kidogo, lakini imekuwa alama yao kuja kuniona. Ni upendo mkubwa sana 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 sana.
Okay.
Mbosso, sasa hivi watu wanaoana sana na wengi ni ma superstar, which is good. Nimeona katika kipindi chako cha ugonjwa tumeona watu wakija kukutembelea, unakuwa na Kani FC, lakini pia marafiki zako akina Farid na wote. Pengine hujafikiria sasa labda na mimi Mbosso kani mshedede nivute jiko bana, nikipata maradhi kidogo na kuwepo kunitibia.
Kweli kweli. Kwa dadangu, lakini ushaolewa eh?
Nimeshaolewa.
Mashallah, mashallah.
Na muongo.
Nielekeze natakiwa nifanyeje?
Unatakiwa ufanye ujiandae kwenye mahusiano, uhalalishe.
Ili na basi mimi nikijiandaa jamani nitakuja na mimi kusema naoa.
Mashallah,
La kwangu la mwisho Mbosso,
Ngoja tu Mbosso, moja wakati unaondoka wewe, kuna story ambazo ulikuwa unazungumza bwana Aslay, mmoja wa wasanii ambao anakuja kuchukua nafasi yako, na Aslay umefanya kazi naye muda mrefu sana. Kwanza tuanzie hapo kwanza. Wewe kusikia zile fununu Aslay anakuja Wasafi, ulivyozisikia kwa kweli ulifeel kitu gani, na unatamani pia kumuona Aslay anakuja kuchuma kile ambacho umekipata kwa miaka kadhaa hapa Wasafi?
Of course, kwa sababu ni ile ni neema. Ukipata nafasi ya kuwa safi mpaka ukitoka pale, manake una neema kubwa. Ushapata nafasi ya kuweza kuwa na nguvu ya kusukuma gurudumu lako wewe mwenyewe. Kwa mimi napenda kila msanii ambaye anaenda kwenye mafanikio. Yaani mafanikio ndio yanatutenganisha sisi na bato la kimaskini. Sisi wote tunataka kuwa wenye mafanikio hapa. Umeona hapa? Hizi mic zote kila mtu kashika mic hapa anatamani awe na kampuni yake.
Yeah, sure.
Sidhani kama kuna mwenye kampuni ya hizi mic yupo hapa.
Yeah.
Yupo?
Hapo.
okay, Mbosso hajamaliza, hujamaliza?
Kwa hiyo natamani kuona kila mtu anafanikiwa. Kwa mtu akipata mafanikio ambayo yana heri, mimi nafurahi, nataka kila mtu afanikiwe. Yeah.
Ulikuwa unatamani Aslay pia aende Wasafi?
Of course kama amepata ofa nzuri anaenda kufanya kazi.
Okay, sawa. Na kuhusu kuondoka free, kuna story ambazo zinazungumza bwana behind kwamba kuna mtu kutoka Kagera kule.
Hizo story tu hizo achana nazo. Story haziwezi kutusaidia, zitatuongezea chuki tu.
Diamond alisema kwenye interview yake kwamba Mbosso wakati anakuja kuniambia amefikia mwafaka anataka akajitegemee, alisema kiasi gani naweza kukulipa brother, lakini mimi nikamwambia aende free. Ulipata story labda ulimfuata Rayvanny au Harmonize kujua utaratibu ukitaka kutoka, au ni wewe tu?
Hapana. Hapana. Swala la kwangu mimi na Diamond sidhani kama anapaswa kutafuta watu tofauti. Nilizungumza naye mwenyewe na uzuri limeenda vizuri, namshukuru Mungu.
Na wewe ulijipanga kabisa kutoa pesa?
Of course ndio maana nilienda kuzungumza naye.
Kama bei gani?
Kufanyaje?
Wewe ulijipanga kama shilingi ngapi tu?
Kama bei gani hiyo?
Sasa kuna uongozi na kuna utaratibu. Kwa mimi ningefuata utaratibu ambao ningeambiwa.
Nashukuru sana Mbosso.
Asanteni sana kwa wenye kubarikiwa siku zote.